Sikiliza ukweli. Mimi na nyumba yangu, wewe na nyumba yako, tutamtumikia Bwana Mungu. Katika kitabu cha Yoshua sura yake ya 24 mstari wake wa 15, Yoshua aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba wachague kutumikia miungu ya nchi ya Kanaani ama kutumikia miungu ya nchi ya Misri au kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sikiliza ukweli. Na wewe ukiambiwa uchague, utamtumikia nani kati ya hao wote? Sikiliza ukweli. Yoshua akasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na wewe chagua, wewe na nyumba yako mumtumikie Bwana Mungu. Hata kama familia zingine zote zitatumikia miungu, hata kama kabila zingine zote zitatumikia miungu, lakini wewe na nyumba yako hakikisha ya kwamba mtamtumikia Mungu wa mbinguni ambaye ni muumba. Sikiliza ukweli. Maandiko matakatifu yanatuonyesha ya kwamba familia nyingi zimepotea. Baba hajui nafasi yake katika kuongoza nyumba yake kutumikia Mungu. Mama hajui nafasi yake katika kuongoza nyumba yake kumtumikia Mungu. Hata na watoto wengi wanapoona baba, mama hawatumikie Mungu, watoto nao wanapotoshwa, wanakata tamaa, wanakubali kufuata njia zisizofaa na tabia mbaya, sababu wazazi wao hawamtumikie Mungu. Sikiliza ukweli, mtoto wewe na nyumba yako, baba wewe na nyumba yako, mama wewe na nyumba yako. Sikiliza ukweli. Zaburi 128, neno la Mungu linatuambia, anza na mstari wa kwanza. Heri mtu amchaye Mungu. Mtu anayemcha Mungu ni mume anayeambiwa mke wake atakuwa kama mzabibu unaozaa sana. Yule ni mke anayetajwa. Watoto nao watakuwa kama miche ya mzeituni ambayo inakuwa katika nyumba. Sikiliza ukweli, mtoto unapashwa kuwa kama mche wa mzeituni. Mama unapashwa kuwa kama mzabibu unaozaa sana. Baba unapashwa kumcha Mungu na kumtii ili uongoze nyumba yako katika kumcha Mungu. Sikiliza ukweli. Katika Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza neno la Mungu nasema, watoto watiini wazazi wenu. Baba na mama wanahitaji utiifu wa watoto wao. Baba, usimchokoze mtoto. Mtoto naye anahitaji amani kutoka kwa malezi bora ya baba, hata kutoka kwa malezi bora ya mama. Sikiliza ukweli. Nyumba inaweza kumcha Mungu. Nyumba ndilo kanisa la kwanza. Sikiliza ukweli. Wazazi wetu wa zamani kutoka Adamu mpaka wakati wa Musa, tunaona ya kwamba nyumba zilikuwa zinatumikia Mungu. Wakati huo hakukuwa na maasamble generali, hapakukuwa na mikutano mikubwa ya familia nyingi, lakini kila nyumba ilikuwa ikimtumikia Mungu halisi. Kwa hivi na wewe na nyumba yako mnaweza kumtumikia Mungu. Sikiliza ukweli. Mungu akubariki na nyumba yako. Ikiwa mtamtumikia, mtapata uzima wa milele katika jina la Yesu. Amen.